Samia,
Mitano tena,
Samia.
mitano tena.
Nilivyoteuliwa na Mheshimiwa Rais, mkutano wangu wa kwanza ulikuwa Nsimbo. Kwa hiyo nilivyosikia mnadhulumiwa maeneo yenu, nikasema lazima tupige show pale kali kweli kweli. Kuna watu walikuwa wanauza viwanja, yaani kama vile mtu ananunua pipi dukani, anachukua eneo lako, anachukua msingi, umfanyi chochote. Alafu mshenzi mmoja anatembea huko anasema serikali yote iko mkononi. Uona kiganja kiasi gani? Nyie wazee, akina wananchi wote, Mheshimiwa Rais anataka muishi kwa amani na upendo, hataki mtu awasumbue. Akina mama hawa wanahangaika, wanacheza kausha damu, wanafanyaje wanafanyaje, anaweka vitofali vyake viwili, analeta mchanga, mtu anafika anachukua kwa nguvu tu, anasema nenda popote. Sasa tumewakamata kama 14 hivi, wako Keko, mpaka viongozi wetu wa chama wale tulikamata chapa ndani. Baba ndo anatakiwa awe mfano. Alikuwa pale dunia anavaa shati la chama, anatembea anashika shika tumbo, mimi ndo chama. Chama unauza mashamba ya watu, chama unadhulumu chama, lazima tuseme. Kwa hiyo wana CCM najua wengi tulimpenda, lakini mahabusu imempenda zaidi. Akitoka kula atatulia. Hatutaki dhuluma. Na nyie huku kama kuna mtu anawasumbua sumbua, baada hapa mtaongea, semeni. Kama yuko hapa tunaondoka naye. Hatutaki mtu amdhulumu mtu. Hii nchi ni ya haki. Na nyie huku kuna watu wanajifanya watu wana hela. Kama una hela tulimie barabara. Kama una hela njoo hapo tuletee msaada kwa mwalimu mkuu, lete viti, madawati. Una hela, kuna wazee wetu hawa, tengeneza safu ya pili, wewe unawapa hela. Kama una hela, huwezi kuwa na hela ya kudhulumu watu. Kina mama hapo naona warembo kabisa wamekaa, waletee pesa wafanye biashara. Kama una hela, usitumie pesa yako kuwadhulumu. Na mimi nataka niwaambie, serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, hakuna mwananchi atadhulumiwa. Labda udhulumiwe usije kutoa taarifa. Ukitoa taarifa, sisi tunaamka na wewe tunaenda kwa huyo mtu. Wengine wametoroka, tunawatafuta, wanatafutwa masaa 24, msione tumenyamaza, tunavuta upepo, tunapeleleza wako wapi. Tukimsikia hata yuko gesti tunamfuata huko huko, aturudishie jambo letu au aende Keko. Mawili tu. Kwa hiyo wazee wangu, nataka niwahakikishie, muishi kwa amani, mpendane, mna viongozi wazuri, diwani wenu anapambana kweli kweli. Sasa ubaya wetu sisi, mtu mwema ndo mnampiga vita. Kitu kibaya sana. Huyu diwani alikuwa na uwezo wa kushirikiana na madalali. Diwani anakuja kwangu anashinda mpaka usiku, DC twende twende. Sio yote anaweza akayafanya diwani. Ndio maana tunasaidiana, ana mtendaji, ana afisa tarafa, nipo DC, yupo dasi, tuna watu wa polisi hapo wa vyombo, tuna mwenyekiti wa chama. Muwe na umoja, mpendane, mfanye kazi, mlete maendeleo.